Ndiyo kiongozi, tayari nimeshafika eneo la tukio, lakini yule mtu ambaye alitakiwa kwa mwenyeji wangu sikumkuta maeneo yale, na inasemekana kuwa amehama kabisa eneo lile. Sawa kiongozi, nitajitahidi kadri ninavyoweza ili tusishindwe hili jambo. Sawa kiongozi.
Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale, uonda nyegenge. Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale, uonda nyegenge.
Yaani mwanaume wewe kila siku una jambo jipya. Umeenda kula sambusa za watu kule, pesa hujalipa, umeenda kuniachia deni mie. Nikionekana tena mimi njiani nianze kukudwa kudwa, nilipe madeni ya watu hivi kweli wewe mwanaume?
Mke wangu, waungwana kikutana huanza na salamu. Hiyo ndo heshima. Hata kama tumeamka kitanda kimoja. Ni muda gani tujaonana?
Salamu inakusaidia nini? Toka ulivyoanza kusalimiwa, hiyo salamu unaoizungumzia, umejenga nyumba au umejenga gorofa? Nisikize nikwambie, naomba hela yangu. Nipe hela yangu ya sambusa.
Sambusa gani unazungumzia?
Nazungumzia sambusa gani? Ina maana sambusa 10 ulizokula kule hujui sambusa gani nazozungumzia. Mtoto kaenda kuchukua sambusa, unakuja unakula naye, unamtuma tena akachukua, unakuja unakula naye. Kulipa unashindwa kwa sababu gani?
Mke wangu, sambusa 10.
Sambusa 10 ndio unauliza, umekula mwenyewe unaziuliza.
Mimi nimekaa hapa dukani tangu asubuhi sijatia chochote mdomoni, alafu unakuja unaniambia sambusa, nimekula sambusa sana.
Nipe hela yangu ya sambusa, usinichanganye, nipe hilo buku langu. We naona unielewi. Nipe, subiri.
Subiri tena.
Subiri, subiri. Tena hii hapa buku ya sambusa, hii jero ya usumbufu. Nadhani umenielewa.
Mke wangu, hebu subiri kwanza. Hivi umeoga kweli asubuhi wewe? Yaani mwanamke unanuka jasho. Unanuka mdomo. Unashindwa kujifanyia usafi mwenyewe, unaanza kuzunguka mitaani. Kweli?
Nisikilize wewe. Naona siku hizi wewe ushajenga ushirika na wachai wa ule mtaa. Sikiza nikwambie, sijaoga kwa sababu naomba uniache, nataka unidiscuss, umenielewa eh? Nikikwambia mimi kwetu nimeaga ujue nimeaga, nina sababu zangu za kutokoga, kutokupiga mswaki. Niache babu wewe. Usinivuruge saizi, nipishe mimi.
Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao
Nahitaji unipatie taarifa ambazo mimi sina, na imani wewe utakuwa na mambo mengi sana ambayo yatanipa mimi mwongozo katika hii kazi, na yote hiyo kwa sababu wewe ulishafika huko kabla mimi sijaja.
Hili jambo limekuwa lina ugumu kidogo, kwa sababu huyu mtu amepotea ndani ya uchaguzi, na kwenye lile genge baada ya muda fulani huwa kuna uchaguzi unafanyika, na mtu anayeshukiwa hamna ushahidi wowote kwamba kafanya hilo tukio, ila naendelea kulifuatilia hili swala japokuwa lina ugumu ndani yake.
Sawa, nimekuelewa, lakini tunatakiwa kuhakikisha kuwa hili jambo tunalikamilisha haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo jitahidi, utakapopata taarifa zozote unijulishe, na mimi kwa upande wangu naendelea kulifuatilia.
Sawa kiongozi. Prince, huwa sifeli kwenye kazi zangu, Tumia akili nyingi, nguvu kidogo. Kwa hiyo wala usiwe na shaka, ili jambo litaisha.
Kazi njema.
Na kwako pia.
Hakuna mapenzi dhati ndani ya genge, hauna pesa mbona utaonekana msee. Ushirikina umetawala, haiwezi masihara, ukizingua mahala mbona utafunga biashara.
Ah, Sajo. Vipi ndugu yangu?
Safi vipi kwema?
Ah. Kwema lakini
Hivi tena mbona piga piga tumbo kwema?
baba naalisha baba.
Haya ndugu yangu unaarisha sawa. Na hivyo ulivyotanua miguu, si ndio vitu vitashuka tena?
Baba, hapa vishuki. Nimeweka bunzi ndugu yangu, nimestiri mpaka kufika hapa nashukuru Mungu. Ndugu yangu kwanza vipi? Zile sambusa za mwanao mmeweka nini?
Sambusa?
Sambusa alizokula mwanao nimemkuta nazo mwanao. Mmeweka nini? Kwanza mzima ule mtoto?
Sambusa zipo unasongelea hapa ndugu yangu. Mbona sikuelewi?
Aha. Kumbe wewe ndo ulokula sambusa 10, si ndio eh? Yaani mimi nadaiwa nazalilishwa kule njiani, wewe ndo mnajua sambusa. Alafu nyi wavaa misuli nyie mna matatizo sana, mnapenda sana kamselele. Sasa nisikilize. Ninachokitaka sasa hivi, mguu wako mguu wangu, unaenda kulipa pesa ya watu.
Ah, mimi sina 10, nimekula 5 tu, 5 tu.
Sijui. Wewe, mimi hizo hazinihusu, iwe 10 iwe 5. Twende ukalipe buku ya watu, tena usinivuruge. Nimekwambia twende ukalipe pesa ya watu, usinichanganye, umenielewa eh?
Dada, naomba uniache. Hapa nilipo ninalisha hatari. Mpaka kufika hapa Mungu tu. Sawa? Naomba uniache dada. Tafadhali.
Hey. Yaani wewe kumbe unijui, unanisikia sikia. Yaani kama ufahamu, mimi ndo naitwa Jasmini Mikope, mtoto mdogo pesa nyingi, ninayemiliki supermarket ndogo. Nadhani umenielewa. Twende ukalipe pesa watu, usinichanganye.
Niache dada wewe.
Kwa kuache unasemaje? Yaani mimi napenda shari kuliko kuoga kama ulikuwa hujui. Twende wewe usinitibu.
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bala genge letu, ushirike na kurogana genge letu, wala they don't care genge letu, Mola hukumu hali genge letu, machafu yao wanayafanya genge letu, ila siku tu yale yale genge letu, uonda nyegenge.
We. Haya. Hey, kwa hiyo ulikuwa unanichungulia ujue nitaondoka. Niende wapi? Yaani kwa jinsi nilivyodhalilishwa leo, buku ya watu utaenda kuitoa. Sijui unanielewa? Mimi sitoi hela yangu ovyo ovyo kwa ulo wako.
Sasa mimi na hela nitoe wapi mimi hela mwenzio?
Mimi hiyo hainihusu. Hey, yani tena. Alafu umepata na ujasiri wa kubadilisha nguo.
Zile niliharibu, nilijalishia mwenzio tumbo. Nisamee baba we baba tu. Nisamee we mama we.
Bado hujasema babangu. Twende.
Sawa.
Twende bwana.
Jasmini Mikope, vipi tena na bwana Litatu? Kuna nini? Mbona sielewi?
Huyu nampeleka kwa muuza sambusa. Amekula sambusa 10 za mwanangu asubuhi. Mimi ninadhalilishwa njiani, yule bibi kaniona yani kanizalilisha afu sijapenda. Kumbe huyu ndo alokula sana, mpeleka kalipe buku ya watu na mimi nipate buku yangu.
Mbaya hiyo, mbaya hiyo. Basi twende nikafanye free delivery.
20.
Huyu kamtaka yule, yule kamkataa, mara akaenda kwa yule, mbona ni balaa. Aiye. Hakuna mapenzi dhati ndani ya genge, hauna pesa mbona utaonekana msee.
We Rumi. Rumi.
Imekuwaje? Mbona nyumbani kwangu na shamalizana?
Aliyekula sambusa ni huyu. Kwa hiyo nimemleta akupe buku lako unipe buku la kwangu.
Sasa buku unanidai mimi, unamdai alokula sambusa?
Mimi sitaki kujua. Ninachokitaka ni buku yangu, sio kingine.
Sijakusikia vizuri.
Yaani nyewe subirini kwanza. Naona mnaongea kuhusu masuala ya sambusa, si hela. Oe mama, kwani sambusa umeweka nini? Maana tangu nile mpaka sasa hivi mimi naendesha tu. Yaani mimi na choo na mimi. Huu msuli wa pili nimeuchafua. Umetia nini kwenye sambusa zako wewe?
Haya matumbo yenu nyinyi ndo matumbo mabaya sana kwenye sambusa zangu, si ndio? Watu wote hapa sijaona watu wote kuja kunijalia hapa isipokuwa nyinyi.
Kwanza mbona kunijazia, yaani mnataka kunijazia inzi sasa hivi. Sikilizeni jamani, naombeni tusipigane makelele. Nyanyuaneni, tokeni nyumbani kwangu. Sitaki kuona mtu nyumbani kwangu.
Tena bora hizo sambusa ajala mwanangu kala huyu, maana angemsumbua babake.
Kwa hiyo ulikuwa umezaa umemzalia mumeo.
Yaani wewe sikiliza, sijui umeweka nini. Kwanza angalia mikucha mirefu hivi unakandaje ngano wewe? Au ndo ngano yako unakanda kwa miguu? Sio bure, ngano unakanda na miguu wewe.
Atoki mtu hapa. Yaani utoa buku na toa mguu. Nadhani umenielewa. Nini na wewe?
Mbona ni balaa? Aiye. Hakuna mapenzi dhati ndani ya genge. Hauna pesa mbona utaonekana msee. Ushirikina umetawala, haiwezi masihara, ukizingua mahala.
Binti, hebu simama.
Nakusikiliza.
Samahani, naomba kukuuliza.
Kuuliza 2000, kuelekezwa 5000, kupelekwa 10,000. Unataka huduma ipi kati ya hizo?
Katika hizo huduma zako zote ambazo wewe unazitoa, serikali inapata kodi yake? Na kama inapata, una risiti ambazo mimi nikilipia unaweza ukanionyesha ili nijihakikishie kwamba kweli serikali inapata kodi?
Baba, umefika mbali. Hebu tuachane mambo ya serikali tena jamani. Aya, niambie, nikusaidie nini?
Naulizia kwa kina Mzidole, unaweza kunipeleka au kunielekeza?
Bila shaka uko kwa kina Mzidole unataka Samira. Umemwona Samira jinsi alivyo? Samira amechunda, amepalama, amepauka ninavyokuambia. Yaani toka pote babake, yeye ndo kapotea kuliko hata Mbosso mwenyewe. Wewe umemwona Samira jinsi alivyo? Umtaki hata kidogo. Kwani mimi unanionaje? Eh? Na hapa hivi. Unanionaje mtoto wa kike? Nimezaliwa siku ya Jumapili, siku ya weekend, siku ya watu kurabata. Kama tarehe basi nimezaliwa tarehe za mwishoni, si tarehe za mishahara. Eh? Niambie una shilingi ngapi?
Jamani, ustaarabu wapi mtu anaingia choo cha watu bila hata kuomba?
Kaenda kutoa ulivyomlisha. Maana bibi wewe mwanga wewe.
Nilivyopitia ulikuwepo.
Nilikuwepo, wewe muone mtu anaendesha.
Kumbe mwanga eh.
Oa, leteni maji, nishamaliza kujisaidia huku. Chooni hamna maji jamani.
Wakati unaenda ulimwomba nani maji mpaka sasa unatuomba sisi tukuletee maji?
Hii? Sasa kwa sababu sambusa yako mibovu mpaka mimi naalisha.
Ah, kumbe una jeuri eh? Una jeuri sio? Chambisha jeuri yako.
Hii leteni maji huko.
Bibi wewe mpelekee maji mwenzio.
Sipeleki maji wala tope, kwa unatakaje?
Rumi, mtoto mashallah, mtoto habibi, mtoto Salasa, mtoto Hamsa Haiba. Achana na huyo Jasmine Mikope, hebu mpelekee mamangu, malaika wangu.
Yeah, niko kwetu umeniambia kistaarabu naenda.
Eyo.
Huyu kamtaka yule, yule kamkataa, mara akaenda kwa yule, mbona ni balaa? Aiye. Hakuna mapenzi dhati ndani ya genge. Hauna pesa mbona utaonekana msee. Ushirikina umetawala, haiwezi masihara, ukizingua mahala, mbona utafunga biashara.
Inavyoonekana wewe unapenda sana pesa eh?
Hapa kwenye pesa. Yaani ukikaa wewe, akakaa shetani, amekuja na mirungura yake, na mitipula, na sasampa, na hadia. Kwa shetani mbio mguu nivunjike unavyoniona. Tena akishafika hapa shetani simuiti shetani. Namuita shit shit baby.
Kweli wewe ni binti mzuri sana na unavutia, lakini sio vitu vyangu.
Ovyo. Sasa wewe unavyojiona hivyo ulivyo atakutaka nani? Na hiyo midevu yako iliyokosa ushirikiano na hicho kitambi chako cha minyoo na kuonea huruma mimi ukajipoze kwa bei rahisi, kwa bei chee unajishaua. Ha? Yaani hela yenyewe una, afu unapita kujishaua shaua na sura yako wewe ya siku ya kulipa marejesho, siku ya mikopo kwenda huko. Sasa wewe ungekuwa na hela ingekuwaje wewe? Ovyo. Na huyo Samira wako unayemtaka huyo, ninavyokuambia umpati, utazunguka kama dalali unatafuta chumba. Umpati mtu mwenye hela una, afu unapita jishaua shaua, iangalie.
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bala genge letu, ushirike na kurogana genge letu, wala they don't care genge letu, Mola hukumu hali genge letu, machafu yao wanaya.
Haya, naomba nimemaliza mambo yenu, tokeni nyumbani kwangu. Msije mkanijazia kile choo.
Yaani unachekesha eh? Alafu inaelekea Kiswahili uelewi. Nimekwambia nipe buku yangu. Yaani mimi hapa sitoi mguu wangu mpaka unipe buku yangu. Mdaiwa wako huyu hapa. Chukua buku yako hapo, nipe buku yangu. Sitaki matatizo.
Chukua buku yako kwa mtu ambaye unamdai. Sio mimi, mimi cha kwangu nishachukua muda mrefu, tushamalizana mimi na wewe.
Nisikilize wewe nikwambie. Nimekwambia nipe buku yangu. Yaani usinitanie kabisa. Mimi ndo naitwa Jasmine Nyamikope, mtoto mdogo pesa nyingi. Ila buku yangu siiachi. Nipe buku yangu. Nitakuja kukuwashia moto. Nadhani unaniingia ingia hiyo.
Mnaona wale mapovu pale? Nawaogesha sasa hivi, yani sekunde tu nahesabu nawaogesha sasa hivi. Naomba mtoke nyumbani kwangu.
Tutayaoga wote.
Tokeni nyumbani kwangu.
Msigombane, Papa Kicheko, nipo hapa. King wa mtaa. Labda niwaambie msichokijua, Zimbo Junior usajili wake nimeufanya mimi. Mimi ndo nimetoa hela kuwapa Yanga. Sasa hiyo buku kitu gani?
Asante Mungu wewe. No, mkombozi wangu uko hapa.
Nataka nishangae.
Si. Buku yako hii hapa.
Asante Mungu. Mkombozi wangu yuko hapa hapa. Baba Kicheko, baba una baya.
Mikelele yote tibu huku na vitu vya hata bado mnataka kula bure. Nyo, sharti ya ufupi tu. Tokeni na nyumbani kwangu, mnasubiri nini?
Hadi mimi. Alafu na wewe tayari nishakulipia huko hapa. Kwa hiyo tuondoke nyumbani.
We vipi? Talipana mdogo mdogo.
Mimi mmetumwa eh? Hebu nitoleni kunuksize. Toka bwana wewe.
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo genge letu, ushirike na kurogana.
Kwanza nikupongeze kwa kuchaguliwa, kuteuliwa kuwa mwenyekiti wa magenge yote. Hongera sana.
Asante sana Bwana Kungwi Dume. Na japokuwa fitina zilikuwa ni nyingi sana, kuna watu hawakutaka mimi kuwa mwenyekiti, lakini kama unavyojua mila na desturi zetu zilikuwa zinaniruhusu mimi kuwa mwenyekiti, kwa maana alianza babu yangu, kisha baba, kisha mimi mjukuu. Hivyo lilikuwa ni swala la muda tu, Kungwi Dume.
Wanasema kwenye riziki hapakosi fitina.
Kweli kabisa.
Lakini kuna jukumu ambalo tunataka tukupe.
Ni jukumu gani hilo ambalo unataka kunipatia?
Swali zuri sana. Unapaswa kumtafuta mwanamke mwenye kiumbe tumboni, tunachokitaka sisi.
Lakini hili jukumu si alikuwa amepewa Bikauye? Kwa nini napewa mimi tena?
Bikauye ameshindwa kulifanya hili jukumu, lakini kuwa makini naye sana, si mtu mzuri. Fanya naye kazi, lakini mambo yako simshirikishe.
Nimekuelewa. Hilo jukumu mimi nitalifanya kadiri ya uwezo wangu ili tuweze kumpata huyo mwanamke mwenye kiumbe tumboni tunachokitaka sisi.
Nimefurahi kusikia hivyo. Na huo ndio kuo ama uongozi wa magenge yote. Ulistahili kuwa mwenyekiti.
Nimekuelewa kiongozi, nitafanya hivyo.
Genge, genge, genge letu. Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushirike na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale uonda nyegenge